Karibu sana, tuko hapa leo, siku nzuri nyingine. Tunakutana hapa karibia kila siku, na leo tumepata bahati, tuko na mtumishi wa Mungu kama ambavyo unamuona hapa, na kwa sasa ni mtumishi, lakini maisha yake ya nyuma pia hayakuwa yale ya kawaida. Nafikiri ushasikia au ushapata habari fulani kuhusiana na watu ambao walikuwaga wahalifu kipindi cha nyuma. Kwa hiyo mtumishi hapa alikuwa ni mmoja wapo miaka hiyo ya nyuma, na alikuwa jambazi, mhalifu. Kwa hiyo lakini baadaye Mungu akaja akamuita, na alivyomuita, kwa hiyo mpaka sasa ni mtumishi. Kwa hiyo kila kitu kina historia. Kwa hiyo nikukaribishe sana, tuende kusikia. Tuko Arusha hapa, kuna mlima mmoja unaitwa Duruti na kuna kama beach fulani hapa. Kwa hiyo siku ukitaka kutembelea hapa, baadaye tutakupa info, kwa hiyo utapafahamu kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo karibu sana mtumishi wa Mungu.
Naam, naam.
Bwana asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amen, za uzima kwema kabisa.
Njema sana, kwema kabisa.
Sawa sawa, nimefurahi kukutana na wewe kwa mara ya kwanza.
Amina. Na mimi pia.
Kuna watu wanakutazama hapa ambao hawakujui na leo wanakuona kwa mara ya kwanza.
Naam,
Labda kifupi, wewe ni nani?
naam, naam, naam. Ya, mimi naitwa Pastor Godfrey Cosmas Switi.
Okay.
Naam. Ni mchungaji wa makanisa Calvary Prayers. Naam.
Sawa. Na kwa sasa ni mwenyeji wa wapi?
Ya, sasa hivi naishi Simanjiro, kijiji cha Nadonjoki.
Na makanisa yako wapi?
Makanisa yako Tanzania yote.
Tanzania yote.
Ya.
Okay.
Naam.
Sawa. Na kanisa la uliopo wewe sasa ndio liko Simanjiro.
Liko Simanjiro, kijiji cha Nadonjoki. Kitongoji kinaitwa Namahun.
Na Mahoni. Pembeni ya mji au ni katikati kidogo?
Namahun. Ya, ni ndani kabisa, kijijini ndani, Umasaini kabisa ndani.
Kwa Wamasai.
Naam, naam.
Sawa. Sawa. Kwa sasa ni mtumishi, lakini tukirudi nyuma ulikuwa na maisha mengine.
Naam. Naam. Naam, naam.
Turudi nyuma zaidi. Tuanze kwanza ulipozaliwa, familia nyumbani ilikuwaje, taratibu, malezi na makuzi mpaka kuja kuingia kwenye uhalifu na mambo mengine.
Naam, naam. Amen. Ya, mimi nimezaliwa Mbeya mjini.
Sawa.
Ya, mimi ni mtu asili ya Mbeya na nimetoka kwenye familia za kawaida.
Okay. Sawa.
Ya, wazazi hawakuwa na uwezo wa kunisomesha kufika elimu ya juu. Kwa hiyo maisha mabaya nilianza baada ya kumaliza primary.
Sawa.
Ya, O-level sikuimaliza sawa sawa kwa sababu ya maisha magumu na uhalifu nilianzia hapo.
Sawa.
Ya, nikaanza uhalifu kidogo, baadaye nikajiunga na watu ambao wana uzoefu na hayo mambo. Ya, wana uzoefu wa kuteka magari, wana uzoefu wa kufanya matukio makubwa.
Okay.
Kwa nikaanzia hapo.
Kabla ya kufika kwa hao wazoefu, ile wewe ulianzaje anzaje kwanza wewe kama wewe
Ya, nilianza,
kabla ya kujiunga na wale, na ni aina gani ya vitu ambavyo ulikuwa unavifanya ambavyo vilikuwa ni vya kihalifu?
nilikuwa mkabaji.
Mkabaji.
Na
Ukiwa na umri gani?
nikiwa nina miaka kuanzia 21 hapo.
Yeah.
Kuanzia miaka 21 kwenda juu.
Okay.
Ya, ndipo nilianza ukabaji.
Ulianzaje ukabaji?
Ya, kwa sababu ya uhitaji, wa kipato nilichokuwa nacho.
Ndio.
Ya, ilinilazimu nianze kufanya uhalifu wa kukaba. Ya, kwa sababu nilikuwa na mazoezi, naweza nikakimbia, naweza nikajilinda, mazoezi ya kujilinda nilikuwa nayo. Kwa hiyo nilikuwa najua namna ya kumkabili mtu, kumshambulia nilikuwa naweza.
Okay.
Na
Sawa. Tuendelee baada ya ku
ya, nikaishi hivyo katika uhalifu mdogo mdogo, na kuna muda nafanya kazi, nilikuwa nafanya kazi za kawaida kwenye magereji. Ya, nikaacha kwenye magereji, nikaja nikaanza kazi ya udereva. Ya, nikawa nafanya kazi ya udereva, lakini kuna muda naacha gari naenda nafanya matukio ya kijambazi. Ya, kuna muda nasafiri, kuna muda nikaacha magari, nilikuwa nafanya town bus. Nilianza kuendesha taxi. Ya, nikawa natumia ile taxi kufanya uhalifu siku. Na nikaacha, nikaanza kuendesha town bus pale mjini.
Sawa, sasa mtumishi, tuanzie kwenye ile hatua ya kwanza ya ukabaji.
Naam. Naam. Naam.
Ilikuwaje, ulianzaje na matukio ambavyo namna ambavyo yalikuwa yanafanyika?
Sawa. Ya ukabaji nilianza baada ya kuzuiliwa kujiunga na jeshi.
Okay.
Ya nilikuwa na future yangu ilikuwa mimi kujiunga na jeshi.
Sawa.
Sasa tulivyofanya interview, wale ambao siku tumeenda kufanyiwa interview pale uwanja wa Sokoine,
Ndio.
wale hawakuwepo.
Haukuwepo.
Ya yakaitwa majina mengine.
Ah.
Sasa wale ambao tulifanya interview nyuma yake kwenye vituo vyetu hatukuitwa, ikiwepo mimi.
Hamkuwa na vigezo fulani fulani.
Vilikuwepo.
Ah.
Tufanyie interview kwanza kule kwenye kata zetu, alafu tukaambiwa twende tukutane wote uwanja wa Sokoine pale.
Eh. Mhm.
Siku ya uwanja wa Sokoine, majina yaliyokuwa naitwa, ikiwepo mimi sikuitwa.
Ah, sawa.
Sasa moyo wangu haukufurahi.
Sawa.
Kuanzia hapo sasa nikasema nataka nione kama wao na mimi yupi askari.
Akili ya kitoto na ujana.
Ya, ilikuwa ni akili kitoto jana.
Okay.
Ya, sababu nilikuwa nafanya mazoezi.
Ah, sawa.
Ya, ukabaji wangu nianza kukaba askari jeshi.
Ah, jeshini.
Ya, nianza kukaba askari jeshi.
Ilikuwaje siku hiyo?
Ya, nilikuwa nawavizia askari wengi maki mitaa. Kuna kambi inaitwa 44KJ iko pale Mbalizi.
Ndio.
Askari wengi wanatawanyika mitaani.
Wanaishi mtaani.
Wanaishi mitaani na wanakuja mitaani pale.
Ah, sawa.
Na unajua askari wengi wanapenda starehe.
Okay.
Sasa wale askari wanapenda starehe, mimi nilianza kuwasumbua hao.
Sawa.
Ya, lakini ikiwa ni ndani yangu ni kisasi kuonyesha kwamba mimi ni askari wameniacha mtaani.
Ah, sawa.
Walioenda sio askari, wameenda raia.
Okay, sawa. Ni kwa kile kitendo ambacho walikuacha.
Ya kondo.
Jeshi lilikuacha yani.
Ya kwa kile kitu. Ya sio jeshi, ni watu.
Okay.
Jeshi halizo ya watu ambao wamepewa dhamana ya kupitisha watu kwenda pale.
Waliotakiwa wapitishe watu. Ah, sawa.
Wale wanapitisha ambao wanataka wao.
Okay, sawa.
Wale watu wenye vigezo vinavyotakiwa wanawaacha.
Okay, okay.
Sasa kile kitu mimi kikaniumiza.
Okay.
Ndipo ukabaji wangu ulianza kukaba askari. Ya nikawakaba wengi. Siku
Siku ya kwanza, mtu wa kwanza, tukio ilikuwaje? Ulikuwa wapi? Umemfuataje mpaka hivi unamkaba naye anakubali ni?
Ya nilimfuata kwenye baa, nilimkuta na kwenye baa na kunywa pombe.
Ndio.
Ya na mimi nikaingia, na mimi nikaagiza pombe nikanywa.
Okay.
Ya wakati anatoka na mimi nikatoka.
Okay.
Nikamkuta katikati ya njia. Nikaenda nikamzimisha. Nikamfuata kwa nyuma nikamzimisha, nikampiga kwenye masikio.
Kama makofi mawili.
Makofi lakini ya nguvu sana.
Haya, kutumia power.
Ya kutumia power sana, nikampiga pa, kakata moto. Nikamchukulia hela zake.
Okay.
Ya nikaa mfukoni nikaondoka.
Mbona ilikuwa rahisi sana huyo askari? Alikuwa askari kweli huyo.
Alikuwa askari.
Mzembe mzee, makofi mawili tu unadondoka.
Hapana. Tekniki ambazo nilikuwa nazo ni mazoezi.
Ah, ni mazoezi pia.
Huwezi ukafanya hivyo kama una maarifa.
Ah, sawa.
Nilikuwa na maarifa na uwezo mkubwa wa kujilinda au kushambulia.
Okay.
Nilikuwa najua namna ya kufanya kukuzimisha, nilikuwa najua.
Okay.
Ya kwa mojawapo haifai. Hata hivi nimesema, nimeonyesha namna ya kufanya sio njema.
Eh?
Sio vema nimesema.
Ah, hamna shida, hamna shida.
Sababu kuna watu wanaweza wakaona na wao wakaenda kufanya.
We mhalifu ushindwe kwa jina la Yesu na hautafanikiwa. Utakayejaribu kumzimisha atakuzimisha wewe. Kwa hiyo hawezi kufanikiwa hiyo.
Amina.
Ehe.
Ya, kwa nikamzimisha ule askari, akazima, nikachukua hela zake nikaondoka.
Ndio. Sawa.
Nikaendelea na hiyo tabia. Sana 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 sana. Baadaye nikaacha kukaba askari, nikanakaba raia.
Kabla ya kukaba raia, kipindi chote hichi ambacho umekaba askari, ulikuwa unafanikiwa siku zote?
Yeah.
Walikuwa hawajakugundua?
Walikuwa hawajanigundua live ni nani. Lakini kuna siku ambazo nilikuwa nakaba lakini kibao kinageuka kidogo.
Tuelezee matukio ambayo yalikuwa na kugeukia wakati wa askari.
Ya, kuna muda nilikuwa naweza nikamkaba askari kana uniform.
Anayo uniform.
Ana uniform na mkaba.
Mhm.
Sasa kuna askari wengine ni askari.
Okay.
Kuna askari mwingine hakabiki.
Okay.
Sasa yule ananiletea upinzani mkali sana.
Mm.
Ikafika hatua nikakimbia.
Okay.
Nikakimbia, akanifukuza sehemu mbali sana huko huko anaita Salala huko.
Mm.
Nikaenda mpaka nikapita kwenye baa ndani, nikatokea upande wa pili, nikakimbia, nikaenda mpaka nyumbani.
Mm.
Ya hiyo siku nikapona.
Wow, sawa.
Lakini nikawa natafutwa.
Alishakugundua siku hiyo.
Siku hiyo alinijua ni mimi.
Ah,
Kwa hiyo nikatoka pale nikaanza kushinda kwenye magereji. Kuna sehemu kuna magereji inaitwa Soweto.
ndio.
Nikawa nafanya kazi huko, lakini usiku natoka tena.
Mm. Okay, okay.
Nikiwa sina hela usiku natoka.
Mm.
Nikawa naenda sehemu moja ilikuwa inaitwa Forest ya zamani.
Ndio.
Kuna kituo kinaitwa Kadege.
Okay.
Unakuja mpaka kituo kinaitwa Magorofani. Hapo katikati hapo nimefanya sana hayo matukio hapo.
Mhm.
Nimekaba sana hapo raia nimewakaba sana pale.
Sawa.
Na maeneo mengine mengine huko Mwanjelwa, huko Isanga, Soweto. Soweto mitaa hiyo nilikuwa nakaa mimi, nikafanya sana hayo matukio pia.
Ukiwa peke yako au ukiwa na wengine?
Nikaa peke yangu, ukabaji nilikuwa peke yangu.
Ah, peke yako.
Ukabaji nilikuwa nakaba peke yangu.
Okay.
Ya, lakini ukabaji huo wa miguu kwa miguu, baadaye nilivyoanza kuwa na taxi, kuendesha taxi, nikawa nakaba peke yangu pia.
Mm. Mm. Ah.
Mteja naweza nikamchukua mteja wale usiku.
Mhm.
Mara nyingi wateja wasionifahamu.
Yeah, yeah.
Wateja wasionifahamu akinichukua, nikimpeleka sehemu na paki gari.
Sawa.
Naweza nikapaki nikachukua gari, sababu mara nyingi mteja anapokuchukua huwa asomi namba ya gari.
Ah, yeye anaingia tu.
Yeye anaingia tu.
Anataka wahi kufika basi.
Ya.
Eh.
Kwa naweza nikakufikisha hapa, afu nikafikisha pale nikasimama.
Mm.
Afu nikarudi.
Na gari.
Nikarudi kwa miguu.
Kwa hiyo ukamwacha ndani ya gari. Ah, alivyo au kumrudia yani.
Akishuka kama labda geti iko hapo.
Eh.
Ya mimi niko mimi nawasha gari nafanya kama naondoka pale.
Eh.
Afu nasimama naiacha gari pale. Afu narudi.
Mm. Ah, sawa.
Ya nikirudi hapa namkaba.
Ah, okay.
Ya anakuwa anaweza kaa getini kwake hapo, au kama anaondoka nikiacha gari hapo narudi namfuata namkaribia.
Anakuwa hajafika mbali. Ah, okay.
Ya namshambulia, nafanya kile anachofanya, afu narudi naondoka.
Mm. Mhm.
Ya nikawakaba pia askari jeshi pia.
Ilikuwaje siku hiyo askari jeshi kwa wakaba?
Walinikodi, kulikuwa kuna club moja inaitwa Royal Pamozi.
Ndio.
Ilikuwa Soweto pale, wakanikodi.
Mm.
Sikujua kama ni askari, wakawa wamevaa kiraia.
Sawa.
Ya nikawapeleka City Center kule na nikawarudisha sehemu moja inaitwa Forest. Alafu aliyekuwa anabaki Forest pale wakati nawadai hela akanipa hela pungufu.
Ah.
Sasa kwa mzunguko ambao niliwazungusha kidogo pale hatukuelewana.
Walikupa hela pungufu nje ya makubaliano.
Ya nje, yani hela ambayo itakiwa nipe, wale wenyewe walinipa hela kutokea Soweto mpaka kufika mjini.
Mm. Aha.
Sasa kule mjini nimekaa nao na nikawarudisha tena Forest usiku huo.
Sawa.
Wao wakatoa hela kuwapeleka kule mjini.
Bas, bas.
Basi.
Aha.
Sasa wale waliokuwa wamebaki kwenye gari walikuwa wanarudi wanaenda sehemu moja inaitwa Sai huko ndani.
Unataka warudishe tena?
Yeah.
Aha.
Na wanataka hela ile ile.
Kwa sasa wao ilikuwa ni ubabe au ni nini?
Ya ubabe ulikuwa ndani yao pia.
Ah, sawa.
Ya sasa nikaona kwa sababu naenda na hawa basi haina shida.
Ndio. Okay.
Ya nikaenda mmoja akabaki Soweto pale.
Mm.
Yule mmoja nikaenda naye mpaka Sai.
Sawa.
Yule wa Sai nikamkaba. Ya nikamnyang'anya vitu, nikamnyang'anya hela zake, nikamnyang'anya simu yake. Ya afu nikamwacha akaenda, lakini kumbe gari yangu akashaisoma.
Ah, Shaimak.
Na mimi tayari washanigundua, washanitambua.
Mm. Mhm.
Ya kesho yake pale ninapopaki taxi wakaja.
Aha. Aha.
Wakaja wakawapiga, wakapiga madereva taxi wakawapiga sana, wakawapasua, wengine wakalazwa. Sasa ya
Fujo za wanajeshi. Akiumizwa mmoja mtaa fulani wanakuja wanapiga raia.
wakawapiga sana wale dereva taxi pale na raia waliokuwepo pale.
Eh. Eh.
Lakini siku hiyo mimi sikuwepo.
Sikio uko.
Siku hiyo mimi sikuwepo, nilikuwa niko nyumbani.
Ngoja niulize kitu kidogo, kama hapo mnayetutazama hapo, kwa mfano labda wewe ni askari jeshi au ni mtu fulani mwenye wadhifa fulani au mwananchi wa kawaida, hivi waga ni kwa nini labda mwanajeshi anapofanyiwa uhalifu sehemu fulani wao wana au wao au huwa mnaenda kuadhibu watu wengi katika eneo lile, huwa ni kwa nini iko vile, na huwa mnatumia labda sheria gani na kufanya vile, huwa ni lengo ni nini?
Na.
Kwa sababu ukisema uadhibu watu wengi manake ni unawahusisha wengine wasiohusika. Huwa inakuwaje na ni kwa nini waga mnafanya vile? Labda mtatujibu hapo kwenye comment. Ehe, tuendelee.
Yeah, sasa wakapigwa watu pale wakaumia na raia kidogo ataka kuleta shida.
Yeah.
Askari wale wakaondoka. Lakini ilijulikana wanajeshi wamepiga. Ila kuna kambi moja fulani iko chini chini kidogo kule Meta kwa chini, siwezi kusema jina.
Ilijulikana. Okay.
Ya wale askari walitokea pale.
Sawa.
Ya, ila mimi nikajua. Wakawa wanalalamika kwamba kuna dereva taxi amewakaba.
Ah, okay.
Kuna dereva taxi amewakaba kwa wamekuja kulipa kisasi.
Ehe.
Ya, lakini waliopigwa walikuwa hawana kosa.
Ah, sawa.
Ila aliyefanya kosa alikuwa ni mimi.
Okay.
Na hiyo siku mimi sikuwepo.
Hukwenda makusudi?
Sikwenda, nililala tu nyumbani.
Ah, sawa.
Ya, unajua unapojiingiza kwenye mambo ya uhalifu, kuna mambo ya giza pia huwa watu wanajihusisha nayo.
Ah, mambo ya giza.
Kuna mambo ya giza ambayo watu huwa wanajihusisha nayo.
Aha. Kwa kipindi hiko pia ulijaribu kwenda kwenye mambo ya giza.
Yeah.
Hujatuambia hiyo ilikuwaje?
Ya, nilija
Na nani alikushawishi kwenda? Na mlivyofika kule mlifanyaje? Na hivyo vitu vilikuwa vinafanyaje kazi?
kati ya watu ambao tumekuwa pale wengi walikufa. Wengi walikufa, walipigwa risasi na askari wahalifu.
Wahalifu namaanisha. Sawa.
Ya hao ndio walikuwa wananionyesha kwamba twende sehemu fulani. Kuna mtu ambaye anaweza akatupa dawa, zile dawa zitatukinga na risasi.
Sawa. Sawa.
Ya, niliwahi kuchanjwa kwenye mwili wangu, nikipigwa risasi isingie, au kichomwa kisu, sababu ukiwa unafanya yale matukio unajua muda wote naweza nikafa kwenye mikono ya raia.
Okay. Sawa. Yeah.
Ya, sasa kuna namna pia wao wajihami na wao.
Sawa.
Ya, kwa hiyo nilipelekwa huko na mimi nikachanjwa hizo dawa.
Ndio.
Nikachanjwa hizo dawa na nikaanza kufanya uhalifu kama wengine. Lakini hao watu wengi wamekufa. Walikuwa kama watano. Ya, labda sasa imebaki mmoja.
Sasa hivi.
Ya, lakini siku ya tukio walikufa watatu.
Ah, okay.
Ya, walipigwa risasi sehemu moja huko huko Mbeya sehemu moja hivi.
Wewe haukuwepo siku hiyo.
Yes, kuwepo.
Ah, okay.
Walienda walipigwa risasi wakafia hapo.
Okay.
Na mmoja alipigwa risasi ya mguu, huyo alipona.
No, ndio yuko mpaka leo.
Sina hakika kama yupo sababu toka nimeokoka mimi nibadilisha namba.
Ah, sawa.
Nibadilisha namba nikaachana nao.
Sawa. Okay.
Kwa sina hakika kama yuko hai au alikufa.
Sawa.
Yeah. Baada ya kuona sasa kwenye taksi hali imekuwa mbaya.
Nakurudisha pale kwenye tukio lile la ulikuwa umefika, madereva wamepigwa, jamaa wamekuja pale. Tuendelee hapo.
Na. Ya, walipigwa jamaa zangu wakawa wamelazwa, wengine wamelazwa hospitali rufaa pale Mbeya, kwa sababu ya tukio langu.
Sawa.
Mimi sikuwaambia kama mimi nilifanya.
Okay.
Sababu kuna watu wameumia, wameshonwa, wamelazwa, askari jeshi wamewapiga. Kuna wengine walianza kufuatilia lakini sikuwafuatilia mimi hiyo kesi yao huko.
Sawa sawa.
Ya, mimi nikaona nisitishe kidogo kwa sababu askari jeshi washajua na washajua kwamba ile gari wanapaki pale.
Ah, sawa.
Kwa nikaacha ile kazi ya taxi nikaiacha. Nikakaa nikaanza kuendesha town bus.
Okay.
Ya, nikaa naendesha town bus, naendesha town bus, lakini kile kipato ambacho nakipata kwa sababu ya tamaa nikaona hakitoshi.
Okay.
Ya, kwa nikawa usiku nafanya matukio.
Okay.
Naweza nikatumia hiyo gari, nilikuwa natumia ile gari nilikuwa naenda kuchukua magendo.
Magendo.
Ya, nilikuwa naenda kuchukua vitu kutoka boda ya Malawi usiku.
Mhm.
Navileta mjini.
Tunduma kule.
Kasumulu.
Ah, kasema boda Malawi ni ile Tunduma ndio Zambia.
Kasumulu. Zambia.
Oh, sawa sawa.
Yeah.
Okay.
Ya, nilikuwa naenda ile lakini kuna boda iko huku Chitipa.
Mm.
Kuna sehemu iko Chitipa, nao ni Malawi lakini karibu na Zambia.
Mm.
Ila unapita ile njia ya Tunduma.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ya sasa mchana naonekana nafanya town bus pale.
Mm.
Lakini usiku tunakuja tunaweka mafuta kwenye gari alafu tunaenda.
Sawa.
Tunaenda tunachukua hayo magendo au tunaenda tunafanya tukio.
Okay.
Kwa hiyo hiyo gari.
Mm.
Alafu asubuhi nakuja naiosha vizuri naendelea kufanya daladala.
Sawa. Matukio aina gani ambayo yalikuwa yanafanyika kupitia hiyo basi ya Town City?
Hiyo town bus nilikuwa nabeba sukari ya magendo.
Mm. Sukari ya magendo ni sukari ambayo imeibwa au ambayo haijalipiwa ushuru, ila inatakiwa ingie sehemu.
Haijalipia ushuru. Haijalipia ushuru.
Ah, sawa.
Ya, haijalipia ushuru. Inavuka tu ile njia ya panya. Ya inatoka Malawi inavuka upande wetu, lakini hailipiwi chochote.
Ah, okay. Mm. Mhm, mhm.
Ya sasa nilikuwa naibeba kwa siri.
Sawa.
Ya wananilipa tu wale watu, naibeba.
Ndio.
Ya na jamaa zangu akiona kwamba kuna mtu kule yuko sawa na hela, huwa tunawasha ile gari usiku.
Mm. Sawa.
Tunamfuata, tunafuata lile eneo.
Mm.
Tukiwa na silaha tunaliweka chini ya ulinzi, tunachukua.
Mm. Sawa. Sasa hapo tuelezee pia kwa mwanzo wa tukio mpaka mwisho wa tukio. Kila tukio huwa lina information. Kuna wale mainforma wale watu wa taarifa. Tunataka tuelezee kwa tukio, ingawa usitaje jina wala sehemu, ila tunataka tu tujue yalikuwa yanafanyikaje. Kwa mfano kama hilo ambalo umeeleza hapo, ilikuwa mkigundua kama kuna mtu ana pesa then nyinyi mnakwenda pale. Tuelezee ile matukio kwa matukio.
Ya, unajua mnavyoishi sehemu
Mm.
kuna wema na waovu.
Sawa.
Sasa katika wale waovu ndo huwa wanatoa taarifa kwamba kuna sehemu fulani kuna mtu ana vitu fulani.
Okay, sawa.
Ya, kwa sababu yeye ni wa lile eneo, yeye anakuwa anawaonyesha kwamba anaweza kufuatilia wewe leo,
Okay. Mm.
akajua leo mauzo yako ni kiasi gani na ulinzi wako ukoje.
Okay.
Yako taarifa zako zote kabla sisi hatujaja, sisi tunakuwa tunajua kwamba hapo ulipo una silaha ama hauna, na hiyo humu ndani mlimo mna watu wangapi, na uwezo wako wewe kwenye mwili wako wa kujilinda, ukiamua kujilinda ukoje, tunajua.
Sawa. Mm. Sawa. Okay.
Kwa tunapokuja tunajua, tuna uhakika tunachokuja kukifanya.
Sawa.
Na kama kwenye hicho kijiji tunaangalia inapelezwa kile kijiji nani ana silaha
Kijiji kizima.
kijiji kizima, na nani ana uwezo wa kupambana.
Mm. Sawa.
Ya, kwa kama kuna watu wana uwezo wa kupambana, tunajiandaa na sisi pia kimapambano kimwili.
Sawa.
Na kama ana silaha basi kuna watu ambao wataenda kudhibiti kwenye huo mlango kwa huyo mtu mwenye silaha.
Sawa. Okay.
Ya, alafu tunafanya hilo tukio.
Okay, okay.
Na amina.
Sawa. Na kipindi hiko ilikuwa ni ngumi tu, mikono tu. Yaani kwa mfano kama hiyo mko na hiyo town bus ambako mlikuwa ilikuwa ni mikono tu peke yake.
Yeah. Yeah. Hapana, na silaha za moto zilikuwepo.
Mm. Silaha za moto.
Yeah.
Wakiwa wanatumia eh.
Au jamaa zangu walikuwa nazo.
Ah, okay.
Yeah, walikuwa nazo.
Sawa.
Kwa kama unavyoenda kwenye kijiji fulani silaha za moto zilikuwepo.
Mm. Sawa.
Lakini tukiwa tunaenda labda kwenye magendo silaha hamna.
Mm. Ah, sawa.
Kwenye magendo mara nyingi nilikuwa mimi. Na ni wale watu ambao wanaenda kuchukua, wanaenda kuvusha, nilikuwa naenda mimi.
Mizigo. Sawa.
Lakini nikiwasha gari na wale wenzangu kwenda kufanya matukio, tukaenda na silaha.
Mm. Okay, okay.
Na
Sawa. Tuendelee.
ya wenzangu wakafa hapo napokuambia.
Sawa.
Kuna mtu mmoja alitoa taarifa kwamba sehemu fulani kuna hela nyingi, na kweli zilikuwepo.
Mm. Mm, mm.
Lakini katika kupeana taarifa, zile taarifa zikamfikia yule mtu, yule mfanyabiashara.
Wow, sawa.
Yule mfanyabiashara akaenda akatoa taarifa polisi.
Sawa.
Akajua siku fulani naenda kutoa fedha, wale
Gari yake.
gari ya huyo jamaa mfanya biashara.
Sawa.
Na ule muda anayoenda kupeleka hela zake mjini sasa.
Mm.
Jamaa zangu wakachukua gari wakaipaki mbele katikati ya barabara, kama imeharibika wakafunua boneti.
Okay. Mm.
Sasa ile inayokuja lazima isimame pale sababu njia hamna.
Njia ni moja.
Njia ni moja.
Sawa.
Kwa hiyo walivyosimama pale, wale jamaa wana uhakika mle ndani yuko yule jamaa peke yake.
Sawa.
Kwa wakatoa silaha wakapiga juu ili kumtishia.
Okay.
Kwa walivyopiga juu ili kumtishia, wale askari wenyewe hawajapiga juu.
Mm. Wenyewe wakapiga kwenye mili.
Wale askari wakanyosha.
Eh.
Wakampiga yule mwenye silaha.
Ah, sawa.
Akaanguka, akakimbia wa pili akapigwa.
Mm.
Kabla hajapigwa wa pili, mbele yake kuna jamaa yangu ambaye ndio alikuwa anaongoza hicho kikosi.
Sawa.
Wakati anakimbia alipigwa mguu.
Okay.
Wakati anakimbia kuna kisima cha maji hivi.
Mm.
Alipigwa mguu afu akadumbukia kwenye kile kisima.
Ah, sawa.
Alafu aliyekuwa anafuata nyuma akapigwa risasi ya nyuma, ikatokea mbele, kwa ile damu ikatawanyika kwenye kile kisima.
Ah.
Afu akaangukia hapa
Pembeni ya kisima.
pembeni ya kisima.
Ah, okay.
Ila ndani ya kisima alikuwepo jamaa ambaye ndio nakwambia yuko hai mpaka leo.
Okay.
Ya mule ndani ya kisima akajificha. Wale askari wakasema kuna mtu ameingia humu.
Okay.
Lakini wenyewe wakabishana bishana kwamba ameingia sehemu nyingine.
Okay.
Wakatafuta, wakatafuta, wakatafuta wakashindwa.
Mm.
Wakaitoa ile mili, baadaye akatoka akatembea mpaka akafika town.
Kwenye kile kisima ina maana yeye alikaa ndani ya maji au inakuwaje?
Ya alikuwa ndani ya maji, alitafuta tu kasehemu kidogo akatoa pua.
Mm. Ah, sawa.
Lakini wanavyoongea askari wale walikuwa wanasikia.
Ah, okay.
Ya wakasema hii damu ni ya huyu jamaa ndio imerukia hapa.
Mm.
Lakini kuna mmoja akasema kuna mtu nimempiga risasi alikuja hapa, atakuwa ameingia humu. Wale askari wakasema huyu aliyepigwa risasi ndio damu yake imerukia hapa.
Okay.
Lakini damu ilikuwa ndani ya kisima ilikuwa ni ya yule jamaa aliye ndani.
Ah, ambayo yuko mle ndani.
Ya akatoka, na kuna daktari wetu alikuwepo, ni wa serikali lakini
Okay. Mm. Mhalifu naye anashiriki huku.
daktari mhalifu pia.
Eh, ni uhalifu pia.
Ya akaenda akatoa ile risasi.
Watu wanatakaga hela tu.
Ya akatoa risasi akamtibia akapona.
Eh. Ah, okay.
Kwa hiyo wenzetu watatu waliondoka pale, yeye akapona.
Mm. Okay.
Na mwingine walimfukuza wakamuua pia.
Sawa. Siku hiyo hiyo.
Ya siku hiyo walimfukuza yeye ndugu huyu mmoja alipona kwa sababu ile mitani ya kwao.
Mm. Sawa.
Anaijua ile njia ni ya kwao.
Okay.
Ya wengine ni sisi tulikuwa ni wa mjini.
Okay.
Ya sasa akapona, ila hiyo siku mimi sikwenda.
Mm. Kwa nini hukwenda siku hiyo?
Nilikuwa na safari.
Ah, okay.
Nilikuwa na safari ya kwenda Dar.
Mhm.
Kwa hiyo nikapata tu taarifa.
Mm.
Kuna mtu alitumia simu ya mtu mwingine akaniambia ndugu zetu amedondoka.
Okay.
Basi tukasitisha kidogo hiyo maneno.
Sawa.
Nikaacha ile kazi ya town bus nikaanza kuendesha lori.
Sawa.
Sasa katika malori huyo jamaa wangu alikuwepo.
Yupi?
Huyo huyo aliyepona.
Wa mguu, risasi ya mguu.
Ya.
Eh.
Sasa kwenye malori mengi yanapenda kutembea usiku.
Ndio.
Sasa usiku mnaweka magogo barabarani.
Sawa.
Hii njia ya Mbeya wengi wanajua kwa wanaweka magogo.
Okay.
Usiku mnaweka magogo, alafu wana madereva huwa wanapewa fedha ya safari.
Mm.
Kwa hiyo mnaweka magogo alafu mnachukua zile hela.
Aha.
Ya, mnaweza mkateka gari 5, 6, 7 kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja. Eneo moja, eneo tofauti.
Eneo moja.
Eneo moja.
Ukishaweka magogo si magari yanatembea. Kwa hiyo kija linasimama, kija linasimama, kija linasimama.
Ah, eh. Sawa. Na mnakuwa wengi lakini.
Ya sasa ya hapa mnakuwa wengi.
Ah, mnakuwa wengi.
Mnakuwa wengi.
Ah, sawa.
Lakini magari yenu mnakuwa mmeacha kwenye kijiji. Kwa hiyo mkifanya hilo tukio, magogo mnayaacha, nyinyi mnaingia kwenye pori, mnaenda mnafika, mnapanda magari yenu, mnawasha, mnaenda kama kawaida.
Mm. Ah.
Ya kwa hawezi kujua kama dereva yeye mwenyewe ndio jambazi.
Ah, hiyo huwezi kujua kweli.
Ya lakini jamaa wangu mmoja alikamatwa.
Ah, okay.
Nilikuwa ni dereva naye akafanya tukio, alikamatwa na akafungwa.
Alifungwa.
Serikali ikamkata ikamfunga.
Ah, sawa.
Ya sina hakika kama ametoka.
Mm.
Kwa hiyo
Mm.
nikadumu kwenye hiyo habari
Mhm.
ya kufanya matukio huku nafanya kazi nyingine.
Sawa.
Ya sasa ambapo nimehamia Dar,
Mm.
Nikajiunga na genge lingine la wahalifu wa Dar.
Okay. Mhm.
Ya tulikutana kwenye uwanja wa Taifa hapo, tulikuwa tunafanya mazoezi Temeke.
Temeke hiyo.
Ya.
Sawa.
Watu wanaofanya mazoezi sana afu hawana kazi ni hatari.